E bwana, leo ni siku ya dabi pale nchini Uingereza, ni London Derby, Arsenal the Gunners wakiwa wanawaalika the Blues Chelsea. Ni the tu zinatawala pale nchini Uingereza, lakini hapa nchini Tanzania ni Kariakoo Derby ambayo itapigwa pale visiwani Zanzibar, na kuna rekodi nyingi katika dabi hizi mbili. Nikukumbushe tu katika michezo 11 ya London Derby, Arsenal dhidi ya Chelsea, michezo takribani nane Arsenal ameondoka na ushindi, lakini michezo mitatu ni sare. Kwa maana hiyo michezo 11 pasina Chelsea kuondoka na ushindi mbele ya Arsenal the Gunners. Lakini pia katika michezo sita iliyopita ya dabi ya Kariakoo, mwananchi Yanga ameondoka na ushindi mbele ya Simba Sports Club. Leo Chelsea ataenda kufuta uteja wake dhidi ya Arsenal the Gunners, ama ataendelea kufungwa kengele au ataendelea kuwa teja mbele ya Arsenal the Gunners? Endelea kukaa moja kwa moja na 101.5 Times FM, 95.3 pale Mbeya, lakini pia 101.3 pale Dodoma. Radio Box kote ulimwenguni unatupata vizuri kabisa, utapata matangazo adhimu kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Tafandinho Tafa wa Saidi na Vika Saba tukiwa kwenye kipaza, lakini pia tutakuwa tukikupa update za gemu hii ya Kariakoo Derby ambayo inapigwa pale visiwani Zanzibar, ikiwa na rekodi ya michezo sita Simba kupoteza dhidi ya wananchi Yanga, kama ambavyo ilivyo 11 Chelsea akiwa hapati matokeo ya moja kwa moja, ni alama takribani tatu tu alizochukua kwa Arsenal kwenye michezo hiyo 11, kwa maana michezo mingine na alama takribani nyingi sana ambazo amepoteza mbele ya Arsenal, michezo nane akiwa amedondosha alama zote, lakini michezo mitatu akiwa amechukua alama moja moja. Leo hii ni kipute, lakini kipute hichi kina kisasi ndani yake. Chelsea akitaka kulipa kisasi kwa Arsenal the Gunners, lakini pia Simba akitaka kulipa kisasi mbele ya wananchi Yanga. Katika michezo sita yote amepoteza mbele ya mwananchi. Katika michezo 11 Chelsea hajaondoka na ushindi mbele ya Arsenal the Gunners.